Kwanza kutoka kule kuelekea kwenye michezo hii miwili ni faida kwa kiasi chetu kikubwa, kwa sababu pia ukitizama kikosi chetu kwa kiasi kikubwa wachezaji ni wale wale tu, wameongezeka wachezaji wachache tu kwenye kikosi kile ambacho kilicheza Kombe la Mataifa ya Afrika.
Of course sisi tuna faida kwa sababu wachezaji wengi walikuwa kwenye mashindano rasmi na wakiwa wanacheza mechi za kiushindani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wametoka kucheza ligi kuu, hawakukaa muda mrefu, wakajiunga na kambi ya timu ya taifa, wameendelea kucheza mpaka leo. Wamerudi tena baada wamepewa mapumziko kidogo, wamerejea tena timu ya taifa kabla ya kwenda kujiunga na vilabu vyao. Kwa hiyo kwetu sisi tuna faida kubwa sana kwa sababu wachezaji hawajapumzika, hawajapata ule muda wa kusema kwamba labda wanaanza kujiengage na mambo mengine ya hapa na pale. Kwa hiyo match fitness kwa kila mchezaji iko kwa kiasi kikubwa sana, na ukitazama hata wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi kuja kuongeza nguvu ni wachezaji ambao pia walikuwa tayari ligi zao zimeshaendelea. Kwa mfano ukimwangalia Novatus Dismas kutoka Göztepe kule Uturuki, ligi ilikuwa inaendelea. Mbwana Samatta kutoka Le Havre, ligi ilikuwa inaendelea. Simon Msuva ametoka Katari kule, ligi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo wote wametoka kwenye ligi ambazo tayari walikuwa wanacheza. Hiyo ni faida kubwa sana kwa kocha Hemed Suleiman Morocco, lakini pia tumeona kuna baadhi ya maingizo ya wachezaji wengine wameongezeka hapo. Kuna ambao walikuwepo kwenye chani wametoka, akiwemo Brazak Hamza pia nimeona pia ametoka kwenye kikosi hakujumuishwa. Kwa hiyo ukiangalia kwetu tuna faida ya kuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza tayari walikuwa wameshacheza mechi za kiushindani kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni inatupa sisi faida kubwa sana.